Wanachuoni wanasema msiwaache watoto wenu wakasomeshwa Suratul Fatiha na walimu madarasani, na walimu vioni, na walimu kwenye madarasa. Muwasomeshe nyinyi watoto wenu Suratul Fatiha. Watuhafidhu waladaka, unamhifadhisha mtoto wako Suratul Fatiha, kwa sababu yukarriruha fi jamii hayatihi, kwa sababu ataikariri Suratul Fatiha katika umri wake wote utakaobakia, na ujira ule utakurejea wewe mzazi, na ile ni katika athari njema. Sasa tunawafuatilia watoto wetu Suratul Fatiha peke yake, lakini skuli mashallah tunataka wazungumze Kimombo. Unapata mzazi Mswahili lakini anawacha lugha ya Kiswahili, anamzungumzisha mtoto nyumbani Kiingereza. Si mbaya, si ni lugha, lakini wafanya hivyo katika kitabu cha Allah, wafanya hivyo katika Suratul Fatiha. Umeacha hiyo athari njema kwamba utasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umemsomesha mtoto wako Suratul Fatiha. Kwa hiyo angalia kama bado haujaacha athari hiyo, diriki leo kabla rahil, kabla ya safari, kabla hujaondoka, idiriki hii athari njema kwa watoto wako. Simama na watoto wako, walakinishe Suratul Fatiha, wahifadhi Suratul Fatiha. Sura nyingine wacha wasome madarasani, wacha waende madrasa, sura nyingine watasomeshwa na walimu, lakini Suratul Fatiha